Katika kaunti ya Siaya, kata ndogo ya Kathieno, tunakutana naye Joash Ogolla, naibu wa chifu ambaye amejitolea kwa vyovyote vile kuwapa watoto wasiojiweza elimu na kulipa karo za shule licha ya kujihusisha na kazi yake ya kudumisha usalama katika jamii. Kwa muda wa miezi 8 baada ya kuapishwa kwake, Ogolla amejitolea kuhakikisha watoto wasiojiweza katika jamii wamepata ufadhili wa kuingia katika shule za upili kupitia kwa mradi aliouzindua wa Kathieno B Education Foundation. Licha ya jukumu lake la kutoa huduma kwa jamii kuhusiana na masuala ya utawala, amejitolea kuhakikisha visa vya utovu wa nidhamu vimepungua kwa kutilia maanani elimu. Shule ya Inungo ni moja ya shule alizofadhili wanafunzi 20 kwa takribani shilingi 95,000, hatua iliyoungwa mkono na mkuu wa shule hiyo.
Kwa hivyo kwa upande wetu tunasema kwamba tunashukuru sana msaada ambao tumepata kutoka kwa naibu wa chifu wa Kathieno B pamoja na kamati yake, na tunataka kuhakikisha kwamba hawa watoto tutafanya kila tunaloweza tuhakikishe kwamba wanapata elimu bora, elimu ambayo itawafikisha katika hatua nyingine ya maisha yao. Na pia niseme kwamba ukiangalia wale watoto ambao wamefadhiliwa ni watoto ambao walipita mtihani vizuri sana, na wengi wameitwa katika shule za kitaifa, shule za mikoa, lakini kwa sababu ya ukosefu wa fedha, chifu alionelea ni kwamba tuanzie hapa, tuwe na uwezo ili tusianzishe safari ambayo inaweza fika mahali tukakwama. Kwa tunahakikisha kwamba iwapo huu mradi utaendelea, hawa wanafunzi licha ya kwamba wanatoka katika familia maskini, kuna uwezekano mkubwa sana watamaliza kidato cha kwanza hadi cha nne bila masomo yao kuweza kuwa na dosari yoyote.
Anahoji kuwa ni vema kwa viongozi katika jamii kuiga mfano sawia na huo, akiunga mkono hatua hiyo. Tangu kuteuliwa kwake kama naibu chifu, ametaja kuwa ndoto yake hatimaye imewadia, huku tumaini lake likiwa ni kuona kizazi angavu.
And as the area assistant chief, I decided that there are so many ways of killing a rat. So I decided to come up with this initiative of educating the needy students within my area so as to ensure that we go in line with the government's directive of 100% transition. So this project we started in April, immediately after the students had done their KCPE. I involved my village elders, the 23 of them, and I told them that they should identify one boy and one girl who comes from a very needy family, that family that cannot afford even paying a cent in school. And I realized that a number of them that were presented to me were actually bright but very needy cases. Here in Inungo Secondary School, we have presented a payment slip of 100,000 for the 20 students, whom each are getting 5,000. I also want to appreciate the community for having taken it positive despite the challenges that we faced in coming up with this project. I want also to thank the area member of parliament, Honorable David Ochieng, who saw the need of supporting these needy students, because on top of what we've given, he has also added 5,000 shillings per student. So I appreciate him so much. And I also pray that other like-minded, let other politicians, like-minded teachers, any stakeholder within our community to join us hand so that we propel this initiative to greater heights.
Watahiniwa nao hawakuficha furaha yao baada ya kujiunga na kidato cha kwanza.
Lipiwa karo ya shule na ofisi ya chifu wetu wa Kathieno B. Nasema nashukuru kwa hayo yote ambayo amenitendea. Wazazi hawakuwa na pesa ya kunilipia karo.
I want to appreciate the office of the Assistant Chief for supporting us in school fees.
My parents did not afford the school fees that were paid in this school, so I want to thank you more.
Zaidi ya wanafunzi 80 waliofuzu na wasiojiweza walipata nafasi ya kujiunga na shule za Luanda na Inungo wakionyesha tabasamu lao.
We have reached 82 students. And out of 82, they have sponsored 40 students. They have already paid 4,000 per student of those 40. The money is already in their account. So that support, we have gotten students Of higher entry behavior that in the list quite a number of them have scored over 300 marks and 200 on the higher side.
Ogolla amedhihirisha wazi kwamba licha ya kuwa naibu chifu ni vema kutwikwa jukumu zaidi ya kuongoza vikao vya baraza pamoja na kudumisha usalama kijijini, jinsi anavyoelezea mzazi.
Hapa sijawahi kuona mradi kama huu ukifanyika hapa kwetu. Mimi nimesomea hapa, nimezaliwa hapa, kazi wa hapa, lakini hata katika uongozi ambao umepita, manaibu wa chifu wamekuwepo, machifu wamekuwepo, hawajakuja na miradi kama hii ambayo huyu naibu wa chifu alikuja nayo. Ni mradi mzuri sana, tumejivunia kwa mradi huo na tunataka kumshukuru na kumpongeza. Hakika kama hapa shule yetu watoto zaidi ya 41 waliweza kufaidika na mradi huo.
Mwelekeo huu ni wa aina yake, huku viongozi wenye tajriba sawia na yake wakipewa changamoto kutokana na tumaini lake la kugeuza mtazamo wa maisha ya wanakijiji wa Kathieno, kaunti ya Siaya.